Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni video safi kabisa ambayo amepost GIGY Money akiwa na Wema Sepetu wakiwa wanaenjoy. Wawili hawa bana walishaingia kwenye bifu zito siku za huko nyuma. Walikuwa wasemeshani, walikuwa yani wakikutana kila mmoja anapita njia yake. Wawili hawa sasa wamepatana, mambo yamekuwa shwari, mambo yamekuwa freshi, wamerudisha ushikaji wao kama zamani, wamerudisha ushoga wao kama zamani. Nimewaambia huu ni mwezi wa pili, mwezi wa wapendanao. Kama kuna mtu mmekosana, kuna mtu mlikuwazana, hebu tafutaneni mkajengane, tafutaneni muweze kurudisha urafiki wenu wa zamani. Tunaenda kwenye mwezi wa upendanao huu jamani, mwezi wa makopakopa, mwezi wa raha raha. Lakini GIGY Money bana, baada ya kuposti video hii hapo, alikuja akaandika ujumbe huu hapa ambao tunaunukuu. Tukimaliza sasa tunaenda kuangalia walichokuwa nakicheza. Du, utafurahi mwenyewe, utapenda mwenyewe kwenye hiyo video. Huyu hapa alikuja akasema hivi: jana tumeenjoy sana na my baby, akaweka emoji za makopakopa. Tanzania sweetheart alikuwa anapati huko mjini duniani, nikasema we naenda kumsapoti kwanza, alafu kumsimamisha huko acheze. Nikahakikisha namsumbua, akaweka emoji za kucheka na nikafanikiwa kumuinua huyu mrembo twiga, nikacheza naye. Alikuwa hanywi, basi na mimi nikasema we utacheza tu leo madam, shughuli ni yako, ila huyu binti ni mpole kinamna moja. Ila huyu binti ni mpole kinamna moja. Akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa na sio nyingine, akaweka emoji za kucheka, akamtagi Wema Sepetu, jana umeyarudi maboringo. Jana umeyarudi maboringo. Ukitazama sasa wawili hawa walivyokuwa wanacheza, du, utafurahi mwenyewe, utapenda mwenyewe. Hebu tutazame video hii hapa, afu tukirejea tutasoma komenti ya Wema Sepetu amesema nini baada ya GIGY Money na yeye kurudisha usela wao, kurudisha ushoga wao kuwa kitu kimoja mwezi huu wa wapenda nao. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti. Nafikiri umetazama moja ya video hii hapo ambayo inamuonyesha Wema Sepetu na watu wengine kibao wakiwemo GIGY Money wakiwa wanacheza, wanaenjoy. Gigi jamani anajua kujiachia. Gigi ni mtu wa furaha. Gigi ni mtu fulani ambaye ni humble, yani ni mtu fulani ambaye yeye anapenda raha raha tu, anapenda kuenjoy, yani ni mtu wa watu. GIGY Money bana kwa kujiachia, hata mimi huwa ananifurahisha sana. So mtu yule wa kufika kwenye shughuli bana, shughuli inakuwa kama mtu kaenda msibani, mtu anakuwa kama mtu fulani hivi, yani sijui kafiwa na nani yake. Lakini Gigi bana yeye ni mtu wa sehemu ya shughuli ni shughuli kweli, sehemu ya msiba ni msiba kweli kweli. Hebu tutazame komenti ya Wema Sepetu alisema nini. Wema Sepetu yeye alikuja akasema hivi: unavyokasirikaga sasa kwenye swala la kutokuolewa my baby, akaweka emoji za makopakopa, ila nakupenda jamani, akaweka emoji za makopakopa. My baby, unavyokasirika sasa ukiambiwa likifika lile swala la kuolewa, ah jamani Gigi olewa, unavyokasirika wewe, oh, ila anakupenda hivyo hivyo. Lakini Wema Sepetu tena aliandika komenti yake nyingine akasema hivi: Alafu naomba video yangu please my baby. Alafu naomba video yangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Gigi Mungu akulinde, unajitoa sana kwa watu, hubagui wala huchagui. Akaweka emoji za kumpigia makofi. Gigi ni mtu wa hivyo, ukimwalika kwenye shughuli yako, oh, utapenda mwenyewe, mbona utasema kweli nimealika bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hakika amekaa kama Avatar, kama sio vibwengo hizo makeup. Akaweka emoji za kucheka. Lakini toba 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 toba, we mwehu wewe, mke wa mtu huyo. Akaweka emoji za kulia, usimfundishe ujinga kama wako wewe, tunajua uko single miaka 3 naoni. Akaweka emoji za kucheka, mahusiano ya kueleweka hauna. Akaweka emoji za kucheka. Gigi Money, mke wa mtu, mke wa Chibaba, mke wa Whozu huyo jamani, usimfundishe tabia kama zako, tunajua wewe huna mahusiano ya maana, wewe upo single kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alivyojipodoa ukimwangalia anafanana na Baby Riski. Oh jamani, wewe we. Hehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema, wewe Gigi olewa na mzungu utapendeza sana. Lakini huyu hapa Wema ndo kafanana na Avatar kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, hivi Wema ni wa kufanya party alafu watu hata wasishtuke kweli kweli, kila kitu kina muda wake jamani. Wema Sepetu bana ni wa kufanya party afu watu wasishtuke, watu wasishituke, watu wasijue party au ni kimya kimya party, kimya kimya. Hii ilikuwa nadhani ni kimya kimya style. Wema Sepetu bana na Gigi Money wamepatana. Kama nilivyowaambia, tuko kwenye mwezi wa makopakopa, tuko kwenye mwezi fulani hivi ambao ni mwezi wa kuwaonyesha watu tunaowapenda upendo ambao umepitiliza, upendo wa kina sana. Nenda kwa rafiki yako, hata kama jifanye mjinga kwa dakika moja, ni kitendo cha dakika moja, dakika mbili, dakika tatu. Jifanye mjinga, nenda kwa rafiki yako bana, tulikosana hiki na hiki na hiki, hebu tufanye yaishe, mwaka bado mchanga huu, tuendeleze na maisha yetu. Hata kama hautakuwa ni usela ule, lakini unakuwa umeshamwambia bana, 1 2 3, hapa tumekosana, tufanye hivi, turekebishe njia zetu ili mambo yaende sawa, kama Gigi Money na Wema Sepetu. Najiuliza Mashalavu huko atakuweje? Najiuliza maswali mengi sana sana sana. Mashalavu huko yukoje jamani? Hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.